العاجل يا رب العالمين. Ahibati fillah, tuko hapa kufurahika, na furaha yetu si furaha ile ya kawaida ya kufurahika na lolote ama na yoyote ama na chochote. Hii ni furaha ya kiaina yake, ni furaha ambayo kwamba ina alaka mubashira, ina fungamano la moja kwa moja na aslul iman na haqiqatul islam. Furaha ya ujio na uzao na kumbukumbu na ukumbusho wa kumpata kiongozi wetu, bali kiongozi wa umma, na kumpata mtumi wetu, bali mtumi wa mitumi, alayhim salawatullahi wa taslimatuhu, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake aliifungua mlango na akaitoa ruhusa, bali akatusogeza na kutuhimiza alipotuambia qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hii ni ruhusa, bali ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alotubebea ruhusa hii na amri hii ni mwenyewe sahibu dhikra alayhi salatu wassalam. Hakutuambia ya ayyuhalladhina amanu ifrahu bifadlillahi wa birahmatihi, enyi mlioamini furahikeni kuifurahikia fadhila ya Mwenyezi Mungu ambapo kwamba ni al-Islam, kama alivyotuambia Abdullah bin Abbas inda kathiri min al-mufassirin. Wa birahmatihi Muhammadun alayhi salatu wassalam, mfurahike na rehma wa ni yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hakutukhutubu Mwenyezi Mungu moja kwa moja akatuambia ya ayyuhalladhina amanu ifrahu bifadlillahi wa birahmatihi. Alituambia qul, kwa kuwa hili jambo la kuhusu wewe Mtume Muhammad, basi wewe wafikishie ummati wako. Na kwa kufikishiwa na mwenyewe Bwana sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ghaya ya tashrif kwetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa ni ujinga daraja ya mwisho na ni upumbavu wa upeo na ukosefu wa adabu na akili kushindwa kushirikiana na wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufurahikia mazazi yake. Na hii ni tabia ya wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifunga nyoyo zao. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, asotaka utaji wa Mtume Muhammad huyo hata siku moja hamtaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asokumbuka fadla na baraka na neema na jihad na tadhhiya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo hata siku moja hatakumbuka fadla na neema ya kuumbwa hata na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ni kiumbe ambaye kwamba hana thamani yoyote. Desturi na tabia ya mwanadamu, akipata habari ya furaha hufurahika, akipata bishara, habari ya furaha, maana bishara hiya al-khabar as-sar, habari ambayo kwamba itakufurahisha moyo wako. Hebu niambie Muislamu, kwa hisani zako, mwenye imani katika moyo wako, mwenye nuru ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni furaha gani, ni habari gani itakayokuingiza furaha kwenye moyo wako zaidi ya mazazi ya mtume wako, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa hakuna huzni, wa idha atatka musibatun tushja biha fadhkur musabaka bin nabii Muhammadi. Ukipatwa na msiba wowote, ili msiba ule usahau, kumbuka siku aliyokufa Mtume Muhammad. Hakuna msiba mkubwa wala huzuni kubwa zaidi ya kuondokewa huu umma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ikiwa ni hivyo basi na hakuna furaha kubwa wala neema kubwa wala bishara kubwa zaidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tufurahike kitu gani? Bi'tha, kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana kuna wengine watuambia nyinyi mnafurahikia mazazi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana uzani wowote wala uzito wowote. Wamekaribia kusema hana thamani yoyote, lakini hawalisemi hilo. Lakini ndini za hali yao, lisanul hali afsahu min lisani almaqal.
Vitendo vyao na tabia yao ya kupinga pinga mambo ya kunyanyua utaji wa Mtume Muhammad yaonesha wazi kwamba Mtume Muhammad katika nyoyo zao hana thamani, hata kama hawasemi kwa ndimi zao. Na tangu lini mnafiki akasema sipendi ama sitaki? Akutaona tu, wala ta'rifannahum fi lahni alqawli, utaona katika kukosa kosa kwao na kukosea kosea kwao katika kumwekea thamani yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia, wa idha bushira ahaduhum bil untha, tabia za kijahilia. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Hizi zilikuwa tabia za kijahilia kabla ya Uislamu. Hawa jamaa wataka kuziingiza ndani ya Uislamu. Walikuwa jamaa katika jahilia, Makuraishi wa Makka na Waarabu kwa jumla. Qur'an inatuambia idha bushira ahaduhum bil untha, mmoja wao akipewa habari ya furaha, nyumbani kumezaliwa mtoto wa kike, Allahu akbar, dhalla wajhuhu muswaddan, anabadilika uso wake unakuwa mweusi na kiza. Waarabu ni weupe ni weusi jamani? Ni weupe. Sasa ageuke mtu mweupe mpaka awe mweusi, amekasirika kiasi gani? Amekasirika mno. Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim, na ameficha hasira nyingi sana. Hizi ni tabia za watu kabla ya Uislamu, lakini baada ya Uislamu tena kwa wewe wapewa habari ya furaha ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasirika. Una tofauti gani na kina Abu Jahli? Una tofauti gani na kina Umayya? Maana wale walikuwa wakipewa habari ya watoto wa kike tu walikuwa wakikasirika, hawataki watoto wa kike. Wewe wapewa Muislamu habari kwa kuambiwa, kwa kuona mambo kama haya. Leo media nzima, dunia nzima yamtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na utawaona hao hao wako mbele katika kufanya mashindano ya Qur'ani. Na sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, watu wa tariqa zetu zote, hatupingi jambo kama hilo. Huku kuna ilmu, huku kuna fahamu, uelewa sahihi, huku kuna sanad katika ilmu, katika kuelewa, katika mahaba mpaka kwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamepokea ilmu kabiran an kabir, rajulan an rajul, sadran an sadr, ila Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatupingi mambo kama hayo kwa sababu tuelewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Tunajua kwamba haya mashindano yanaleta mwamko, yanahimiza, yanaamsha hisia katika kuipenda Qur'ani na ni kutekeleza neno la Mwenyezi Mungu, kuendelea kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo ifurahikiwe, iwekewe mashindano hata kwenye viwanja vya mpira pia. Lakini tukija katika jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, haifai. Kwa nini? Bid'a. Na hiyo kufanyayo nini? Hii ni kama hiyo Qur'ani haijakuja yenyewe. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Nani katika sisi alipokea Qur'ani kutoka kwa Jibril? Sasa Qur'ani umekubali kuisherehekea na kuifurahikia, mwenye Qur'ani hutaki afurahikiwe. Ni akili, ni wazimu, ni imani, ni unafiki huo. Ikiwa umeelewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, basi elewa pia wa rafa'na laka dhikrak. Hapa aya hii inatumika kunyanyua utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Sallu ala Muhammad.
ونطقت كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية، خرت الأسرة والأصنام على الوجوه والأفواه. Sheikh, nenda kaangalie Al-Khasa'is al-Kubra ya Imam Suyuti.
Sallu ala nabi.
ونطقت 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 كل دابة لقريش افتصاح الألسن العربية وخرت الأسرة والأصنام على الجباه والأفواه.
Swali ya Mtume.
Wamekwenda kumsumbua yule sahibi yetu Al-Kubra, wameacha Al-Khasais Al-Kubra ya Imam Suyuti. Shekhe, nenda katwali, nenda kasome. Asiyejua huuliza, hapingi kitu hujui. Fasalu ahla dhikri in kuntum. Ukimwona mtu hajui kitu na amesimama kupinga, lengo lake sio kutaka kuelimika na kujua, lakini atafuta umaarufu na ufidhuli. Atafuta kitu gani? Umaarufu kupitia njia ya ufidhuli. Al-Imam Suyuti, ikiwa wewe wazijua hadithi ambazo kwamba ni maudhua, Ali, ikiwa wazijua hadithi ambazo kwamba ni za kubandikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utawashinda maimamu wa hadithi? Nani aliyotunga kitabu Al-Laali al-Masnu'a fi al-Ahadith al-Mawdu'a? Al-Imam Suyuti. Nani mwenye alfia katika ilmu ya hadithi? Alfiyatu Suyuti. Ni yeye na Al-Iraqi, Al-Hafidh Al-Iraqi, Al-Hafidh Suyuti ndio waliotuwekea alfia ilmu ya hadithi. Akitaja Imam Suyuti, shutuka, nyamaza kwanza, chuma hicho, bingwa wa ilmu ya hadithi. Na amesema kwenye mukaddima kule wa Al-Khasais Al-Kubra kwamba mimi katika kitabu changu hiki sitoweka hadithi ambayo kwamba ni maudhui. Na Al-Khasais Al-Kubra ni kitabu cha zungumza mambo ambayo kwamba ni special, amepewa Mtume Muhammad peke yake, hakupewa yoyote katika viumbe wengine. Sallu ala Rasulillah. Akaenda akataja hadithi ya Nataqat na riwaya yake. Sasa ikiwa ni hadithi dhaifu, na hadithi dhaifu haifai kusifiwa Mtume kwa hadithi dhaifu, mbona maimamu wa hadithi walioiweka ilmu ya mustalah alhadithi wamezijaza, wamezishehenesha hadithi dhaifu katika vitabu vao vya siyar? Kwani wewe ndio ulioitunga ilmu ya mustalah alhadithi? Rudi kwa walioitunga ilmu ya mustalah alhadithi uone hadithi wazitumia namna gani. Hadithi ambazo kwamba zinazotumika katika aqaid, mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo ya tauhid, ni hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, ni Qur'ani au ni hadithi mutawatir. Hadithi mutawatir ni hadithi ambayo kwamba iko kiwango cha juu katika kusihi, hakuna zaidi ya mutawatir, zatumika katika aqaid. Ama ukishuka katika halali na haramu, masala ya fiqhi, utakwenda kukuta hadithi sahihi, hadithi hasan, hasanun li ghairi. Baadhi ya wanazuoni hata hadithi dhaifu wametumia katika masala ya halali na haramu, japokuwa ni wachache. Lakini hadithi dhaifu zatumika katika fadhail al-a'mal, qiyamul layli, dhikrullah, ijtimaa ala salati ala rasulillah, zatumika katika manaqib, katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyotuwekea wenye ilmu. Sasa tuwafuate wenye elimu ambao kwamba ndio mandovu wa muhifadhi, au tusikize fujo fujo kila. Unajua hizi microphone hizi na hii media hii imeleta fitna kubwa sana. Amekuwa kila mwenye sauti yuingiza sauti yake, kila sokuwa na la maana ndio jukwaa lake. Media imekuwa itumika vibaya sana. Wallahi lao ni siku za nyuma mafidhuli kama hawa wasingepata nafasi ya kuzungumza. Kwa hivyo wanyama walizungumza, wala hakuna ajabu yoyote. Kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya, walitamka wanyama. Kwani wanyama wakitamka watakudhuru kitu gani wewe? Kwa nini wakonda wapata taabu? Shekhe, hili jambo hukufanyiwa wewe wala nani wako, amefanyiwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alotaka namna hiyo ni yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, alfa'alu lima yurid. Basi nikuongezee, na mwaka ule kila mwanamke aliokuwa na mimba alizaa mtoto wa kiume. Wabi'amihi kullu nisai karamatan limuhammadin hamalat dhukura rushada. Unashangaa wanyama kutamka kwa sababu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ngozi za makafiri zitaongea siku ya Kiyama. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, Qalu antaqana Allahu alladhi, yule atakayekuzitamsha ngozi siku ya Kiyama na mikono, washahidat alaihim, zitawashuhudia. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna. Sasa mnyama na mkono, ngoja maana hawa jamaa wana shida. Mwenyezi Mungu atuambia watukallimuna wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Ikiwa viungo vya mwanadamu vitazungumza na havina ulimi, kwa nini wasizungumze wanyama na ulimi wanao?
Sallu ala nabi.
Na atakayekutamsha viungo vya mwanadamu siku ya Kiyama ashindwa kuwatamsha wanyama kwa ajili ya Mtume Muhammad? Yaani kwa ajili ya madhambi yako uliyofanya, Mwenyezi Mungu atasema na macho yazungumze, mikono izungumze, miguu izungumze, kwa sababu ya madhambi yako kukusimamishia hoja. Lakini kwa sababu ya Mtume Muhammad wanyama hawafai kuzungumza. Kanuni gani? Akili gani? Ilmu gani? Dini gani? Mantiki gani? Wanyama walizungumza. Sasa kama utakasirika ndio washazungumza, kawanyamazishe. Washazungumza wanyama. Wanataqat kullu dabbatin liquraish bifisahi al-alsun al-arabiyya. Wakakasirika na kule mbele, oh, watabasharat wuhushu al-mashariqi wal-magharibi wa dawabuha al-bahriyya. Itawezekana vipi? Shekhe, wa kana Allahu ala kulli shay'in. Mpaka tuwafundishe na tauhidi hao sasa. Hizo hadithi ambazo kwamba ni dhaifu mwazikataa katika mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi mawahabi katika vitabu vyenu, kitabu chenu kinachoitwa Kitabu Tauhid cha shekhe wenu Muhammad bin Abdul Wahhab ametumia hadithi dhaifu 10 na kuthibitisha uungu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo amekwenda kinyume na ulamai wote, amekwenda kinyume na Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kabla mjaja kwenye Barzanji, anzeni kwenye tauhidi yenu huko, ina matata na matatizo makubwa sana. Mumeruka mbali mno. Kwanza tizameni matatizo ya tauhidi yenu, kisha muje kwa imamu ahli tauhid sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. La mwisho ahibati fillah ni khutba tulisikia ya mtoto wetu hapa, alitusomea inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Akatueleza baadhi ya wujuhi tafsir, na baadhi ya ulama watuambia inna a'tainaka al-kauthar ana bil-kauthar adh-dhurriyyah as-salihah adh-dhurriyyah an-nabawiyyah, kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio utaona munasaba wa siyaq ya ayat, sababu kule mbele mwambia inna shani'aka huwa al-abtar, walimwambia kwamba alipokufa mtoto wake Al-Qasim, wakasema kwamba Ibrahim, naam, akasema kwamba Muhammadun abtar, ay la dhurriyata lahu maqtu'un nasl. Muhammad ameshakatika, hana tena kizazi, kwisha lake Muhammad, atapiga kelele kelele zake, atakwenda zake, hamna atakayekuendeleza kizazi chake. Mwenyezi Mungu akatambia la inna a'tainaka, ikiwa ni lile birika na mto wa peponi, asluhu min aljanna, lakini pia maana yake, na ndio maana ya karibu zaidi, tumekupa kizazi ambacho kwamba ni chenye kuendelea, chenye baraka, chenye kheri, kitakachokubeba siri yako na nuru yako ya Rasulullah ila qiyam saa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alomwozesha Sayyida Fatima na Sayyidina Ali karramallahu wajha, aliwaombea dua akamwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa akhraja minkum alkathira at-tayyib. Mwenyezi Mungu awabarikie na atoe kutokana na nyinyi wawili kizazi ambacho kwamba kitakuwa kingi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mimi niwaulize ahibati fillah, hawa jamaa wameshika sana ile hadithi, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma falan tadillu ba'di abada kitab Allahi wa sunnati. Hii hadithi ni dhaifu na wameishikilia sana, kwenye sanadi yake kuna inqita', lakini hadithi ambayo kwamba ni sahihi haina mushkil, kitab Allahi wa itrati ala baiti fa inna al-alim al-khabir anba'ani annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd yawm al-qiyamah. Sallu ala rasulillah. Mumewahi kumuona ahlul baiti wa kutegemewa, mwenye ilmu yake na saba yake sahihi haina shaka, mcha Mungu, akashika akaingia kwenye kundi la mawahabi? Mumepata kusikia? Labda alodanganywa akapewa pesa au akafurishwa kichwa na cheo kidogo. Tena utakuta ni wachache sana sana sana.
Na huwa hata wakiogopa kujinasibisha na wazee wao wema, kwa sababu wanajijua tuko kwenye makosa. Lakini jumhuri ya Ahlul Rasulillah wako katika Ahlus Sunna wal Jamaa, na ndio viongozi wa tariqa hizi za tasawuf. Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani qaddasa Allahu sirrahu wa nawwara dhariha, hasaniyun min ali baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waitaka tariqa gani? Al-Ba'alawi, Sayyidina al-Faqih al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, Husainiyun min ali baiti Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hakadha tariqa zote, Abi al-Hasan al-Shadhili, wote tariqa zote za Ahli Sunna wal Jamaa zaongozwa na Ahli Baiti Rasulillah, ambao Mtume ametuambia shikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yangu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi.
Hawa jamaa wataka kututoa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watuingize kwenye nyumba zao zilizojaa riba, mashekhe wa riba na matumbo ya rushwa. La, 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 la. Huu umma haudanganywi. Umma unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tubaki katika kheri zetu, tuendelee na neema hii na Mwenyezi Mungu atatubarikia insha Allah taala. Hapa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aona live. Sisi tunasema tuko live leo. Si paka uwashe bundles na bundles zingine zikatae, network zingine ilete matata, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aoneshwa kila kitu.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu, nikimaliza, aliona ile hamu na pupa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ummati wake. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hamu na ummati wake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amali za ummati wake zote anampelekea kwenye kabri yake pale, kwenye dharih yake, kwenye raudha yake, kwenye barzakh yake asharif sallallahu alaihi wasallam. Tu'radu alayya a'malukum fa in wajadtu khairan hamidtu Allah wa in wajadtu sharran wajadtu ghayra dhalika istaghfartu lakum. Kwa hiyo tutafuta kutizama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vikao kama hivi. Atatutizama vipi? Ataonyesha amali zetu. Na Mtume aoneshe tu amali hizi, ameandikiwa faili amali, anaonyeshwa majlisi yote hii, mmoja mmoja katika sisi. Ukisema salamu alayka ya Rasulullah, mwenyewe akuona akusikia sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma mlango, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuona. Ukifunga taa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuona. Umehudhuria kwa furaha na mahaba, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akuona. Akuona shekhe, tu'radu alayya a'malukum. Na huko ndiko kupanda cheo. Kwa tafuta nadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya sayyid al-khalqi dhaqa ad-dahr wandahashat minna al-qulub fahal minka iltifatatu. Ewe Mtume wa daraja, mtukufu wa daraja wewe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali imekuwa mbaya ya ummati wako, dhiki zimekuwa nyingi, balaa limekuwa kubwa, basi tutizame ya Rasulullah kwa jicho la uchumi, kwa jicho la rehma. Wewe ndio aliyotuambia Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tutaraji rehma zako ya Rasulullah, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atufutie makosa yetu, atunyanyue daraja zetu. Na hawa jamaa wenye kupinga pinga ya Rabbal Alamin, kila mwenye kupinga maulidi, kila mwenye kukataa kheri hii, kila mwenye kusimama kutumia nguvu zake za ulimi, za kalamu, za mali kupinga mambo ya kheri kama haya ya utaji wa mtume wako, ya Rabb, ya Allah, kwa jaha ya Mtume Muhammad twakuomba katika majlisi yetu haya, ingiza mahaba ya mtume katika nyoyo zao. Ya Rabbi, zibadilishe nyoyo zao, zinawirishe akili zao, zisafishe nafsi zao, warudi katika mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, na wakati wa kutoka roho zetu tumuone mtume wetu sallallahu alaihi wasallam atulakinishe shahada ya Allah, na siku ya kufufuliwa ya Allah tufufue chini ya bendera ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Allah, na wakati wa kuvuka katika sirat kuelekea peponi ya Rabbal Alamin tuwe nyuma ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ya Allah. Na mtume wetu akija akishika mlango wa peponi, akibisha, akiulizwa ni nani, akisema ni mimi Muhammad, malaika akimjibu akimwambia nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu nisimfungulie yoyote mlango wa pepo kabla yako wewe Mtume Muhammad. Na sisi ya Allah tuwe nyuma yake Mtume Muhammad. Ya Allah, mtume wetu Muhammad akiingiza mguu kuingia peponi, na sisi tuingie pamoja na yeye ya Allah. Na huko peponi hatutokuwa na raha mpaka tuwe majirani ya Mtume Muhammad. Ya Karim ya Allah, ya Rabbal Arsh al-Azim, walhamdulillahi Rabbil Alamin.